Au Kikosi Kazi na mchungaji Mbarikiwa Mwakipesile wanajifanya ni wenye haki hao, wanajifanya wao ndio watakatifu kuliko wengine, wanajiona hao. Haya yaliandikwa kwenye Biblia, yapo haya. Si kwamba sisi tuliandikiwa tutapendwa, tuliandikiwa tutapendwa, tuliandikiwa tutachukiwa kwa ajili ya jina la Yesu, kwa ajili ya haki tutachukiwa. Tutachukiwa popote pale tutakapokuwa, na lolote tutakalokuwa tunaliongea litachukiwa, kwa sababu waovu wamejiuza kutenda uovu, wamejiuza kwa shetani kutenda uovu na kuendelea kutenda uovu na kuendelea kuonea watu na kuendelea kuonea ili mambo yaende. Hao hawawezi wakatuelewa, hamwezi hata siku moja kutuelewa. Sambazeni hizo propaganda hizo, lakini tambueni dhahabu hata siku moja haichafuliwi, haichafuliwi. Tutauawa, lakini hii haki iliyopandwa kwenye mioyo ya watu wengi duniani, mjue kwamba hii haki hamtaifuta. Na tambueni ya kwamba hii vita sio ya Tanzania tu, hii vita ni ya dunia. Moto unakwenda kulipuka katika dunia hii. Moto unakwenda kulipuka. Hiki ndo kizazi kilichoifukuza korona kwa kuongea. Korona ilifukuzwa, yale ilikuwa ni makusudi mabaya ya shetani. Pinga Kristo alitaka ingie na hoja ya hakuna kuuza wala kununua usipochanjwa. Tulipoyasoma maandiko haya kwa akili na hekima na msaada wa Mungu, tukajua huyu ni mpinga Kristo, sio ugonjwa, ni mfalme aliyeandikiwa tangu zamani. Anakuja kuitawala dunia, amekuja kwa taji ya kifalme, anakuja kuitawala dunia. Tukasema kwamba hatutamsujudia mnyama, huo sio ugonjwa, ni mnyama. Tulimpinga huyo mnyama. Kwa hiyo ameinua hasira, ameinua hasira huyo mnyama kwa kizazi hiki, anatafuta kila mbinu ili kutaka kukiondoa kizazi hiki, kwa sababu kinazuia kusudi lake na mpango wake wa kishetani, mpango wake mwovu, mpango wake mwovu. Hiki kizazi kinazuia, kwa hiyo ni bora kiondolewe katika dunia hii. Haina shida, lakini nataka nikwambie na niwaambie wote, kusudi hili hamtalizuia kwa vitisho vyovyote vya kufungwa, vya kuuawa. Hamtazuia kusudi hili, hamwezi. Pointi yangu ya mwisho nasema kikosi kazi cha Injili sio type ya kina Zumaridi au ya kina Mackenzie. Huu ni uzao wa wenye haki duniani. Kikosi kazi cha Injili sio type za kina Zumaridi, sio type za kina Mackenzie. Huu ni uzao wa Wayahudi. Huu ni uzao wa Wayahudi. Ndugu, lazima mjiulize, mjiulize kwa nini mnajikanyaga kanyaga kuchukua hatua kali kuhusiana na kikosi kazi cha Injili. Mjue mioyo yenu inawahukumu. Mjue kwamba hiki ni kizazi cha haki, hamlioni kosa. Hamlioni kosa kwa mnatafutiza tafutiza tu makosa kwenye maneno tunayoongea. Kwenye kuongea kwetu mnatafuta tu makosa, kwa sababu kwenye maisha yetu mmejaribu kutuchunguza, kuwaleta usalama wa taifa wa kila namna pale kanisani ili kuweza kuchunguza kuliona kosa. Na muda mwingine mmejaribu hata kuleta madhara, kuja kuleta vitu pale kanisani, madhara yoyote, ili mpate njia ya kutushtaki, lakini mmeshindwa, mmeshindwa, mmetumia kila njia. Kosa hizi ndo mmeanza sasa kwa kelele zile kelele ambazo walizitumia hata baba zenu kwenye Biblia, wakina Yezebeli wakawatafuta watu waovu ili wakamuue Naboth, ili wakamuue Naboth, ili Ahabu atamalaki lile shamba. Watu waovu wakapiga kelele kuleta taharuki katika mji, kuleta taharuki katika nchi. Huyu aliyemtukana Mungu pamoja na mfalme, wakampiga kwa mawe. Ndio kinachoendelea kwa Mbarikiwa Mwakipesile na kikosi kazi. Vyombo vya habari, wakuu wa dini, hawa wanajifanya watakatifu, wanakufuru, wanatukana, hawa wanaleta tuhuma za uongo, kisa wamefiwa, kisa wamefanya nini. Yote hizo ni kelele za kutaka kumuua mtu wa haki. Timizeni hayo, yatimizeni, lakini kusudi la Mungu kamwe kamwe hamtalifuta katika dunia hii. Mtatufunga, mtatuua, lakini tambueni kwamba yu aja na malipo, Yuwaje na malipo, tutatangulia, lakini nyie mnakuja, mtatukuta katika kiti cha enzi. Na nataka niwaambie, maisha yenu hayatakuwa na furaha siku zote za kuishi kwenu hapa duniani, kwa sababu ya kumsulubisha mwenye haki, kwa sababu ya kulitesa kanisa, kwa sababu ya kushiriki uovu wa kuli. Haleluya, mtu wa Mungu, ninakusalimu kwa jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Leo ninakujia kwa title isemayo He, vyombo vya habari navyo vimeingia kwenye ushetani huu. He, vyombo vya habari navyo vimeingia kwenye ushetani huu wa kusambaza propaganda kuhusiana na kinachoendelea kwa Mbarikiwa Mwakipesile, wa kusambaza propaganda kuhusiana na kinachoendelea kwa mchungaji Mbarikiwa Mwakipesile. Kweli nimeamini hii dunia ili uweze kuishi lazima uwe mnafiki. Lazima uwe mnafiki hii dunia ili uweze kuishi. Vilikuwa wapi mwanzoni wakati Mbarikiwa Mwakipesile analalamikia mamlaka na umma kuhusiana na muuaji aliyemuua mwanae? Vilikuwa wapi? Vilikuwa wapi? Mbona aliviita? Mbona mchungaji Mbarikiwa Mwakipesile aliviita vyombo vya habari ili viweze kuchukua taarifa hizi na kuzifikisha kwa wahusika? Aliviita, mbona viliogopa? Vilikataa, viliogopa. Ndo vinajiita mwanga wa jamii. Usio mwanga wa jamii, ni mwanga wa giza. Yaani vipo kuleta giza duniani. Hii dunia nimeamini, ili uweze kuishi na kusurvive lazima uwe mnafiki. Ukiishi kwa haki tu unaliwa kichwa. I say. Okay. Acha mimi niendelee. Maelezo yangu yanasema kwamba vilikuwa wapi kuangazia kama vinajiita hivyo vyombo vya habari, kama vinajiita mwanga wa jamii, vilikuwa wapi kuangazia malalamiko ya mchungaji Mbarikiwa Mwakipesile mwanzoni kabisa wakati analalamikia muuaji wa mwanae? Vilikuwa wapi hivyo vyombo vya habari? Leo ndo vimeinuka na kuamka. I say, hivi ni vyombo vya giza, hivi ni vyombo vya giza, wala sio mwanga wa jamii. Hivi ni vyombo vya giza, wala sio mwanga wa jamii wala nini hapa. Vipo after money, vipo kwa ajili ya pesa, vipo kwa ajili ya pesa, ndo vingekuwa vinajiita hivyo. I say, mbona viliogopa kuja kumuhoji wakati analalamikia swala hili mwanzoni kabisa, wakati mchungaji Mbarikiwa Mwakipesile ameletewa taarifa kuhusiana na muuaji aliyeua mwanae, aliongea mbele yake na yeye akiwa anasikia, ameongea na hiyo klipu iko mtandaoni, na wahusika walijua haya mambo ni ya kweli, ndio maana walikaa kimya, walikaa kimya kwa muda wa siku nyingi, ndo wakaja kumuita akatoe ushahidi, na huo ushahidi upo polisi. Huo ushahidi wote wa huyo muuaji aliyemuua mwanae uko kule polisi, aliongea kila kitu na aliwaambia kabisa, akasema hiyo voice ambayo huyo mkurugenzi mkuu wa usalama wa taifa wakati anaongea analithibitisha hilo kwamba yeye ndiye aliyehusika kumuua mwanae. Hiyo voice wakiamua kuitafuta iko mtandaoni, iko mtandaoni, wakiamua kuitafuta ipo, ila kwa sababu wanataka kufichiana hizi siri, basi mwenye haki hana la kufanya lolote, hana la kuwafanya, hana nguvu. Lakini mi nasema mnyonge mnyongeni, haki yake mpeni. Mnyonge mnyongeni, haki yake mpeni. Mbona Mbarikiwa aliwaita ili awathibitishie uuaji huo uliofanywa na mkurugenzi mkuu wa usalama wa taifa. Mlikataa kwa kuogopa kuhatarisha maisha yenu na vibarua vyenu. Mbona aliwaita? Mbarikiwa Mwakipesile aliwaita kabisa. Leo hii kwa sababu mliona kwamba aliyewaita alikuwa hana nguvu nyuma, mliogopa kuhatarisha maisha yenu, mliogopa kuhatarisha vibarua vyenu. Kwa hiyo mmeamua kuzisambaza hizi propaganda, kukaa upande wa shetani, kukaa upande wa wauaji, kwa sababu mmeona wana nguvu. Ndio maana anasema kwamba nyie hampo kwa ajili ya kusaidia jamii, mpo kwa ajili ya pesa. Mpo kwa ajili ya pesa nyie vyombo vya habari, mpo kwa ajili ya pesa. Mbona aliwaita mlikataa? Mlikataa kwa kuogopa hatari ya maisha yenu. Mliogopa kusimama na haki. Kwa nini msingehoji? Kwa nini msingehoji? Mngesema hii taarifa tunayoisikia huku. Mlinyamaza kimya, redio, magazeti, vyombo vya habari, ITV, vyote vilinyamaza kimya. Sasa kwa sababu huu ndo wakati wenu, mmeruhusiwa na wakuu wa giza, mmeruhusiwa na mamlaka, ili sasa kueneza hii propaganda ya kwamba anatuhumiwa kwa kusambaza taarifa za uongo. Mbarikiwa Mwakipesile anatuhumiwa kwa kusambaza taarifa za uongo kuwa mkurugenzi mkuu aliyeko sasa, mkurugenzi mkuu wa usalama wa taifa, ndiye aliyemuua mwanaye, kwa sababu mmeruhusiwa na mnapita kwenye kamchepuo hako, ili msije mkahatarisha maisha yenu, mkae upande wa wenye nguvu hata kama ni waovu. Timizeni malengo yenu. Lakini nataka nikwambie, kutua mnaweza, kutua mtatua, lakini haki na kusudi la Mungu duniani kamwe hamtalichafua au kulifuta kabisa. Unganeni nyote, redio, vyombo vya habari, unganeni wote, magazeti, sambazeni sana, lakini tambueni, dhahabu kamwe haichafuliwi. Dhahabu kamwe haichafuliwi. Okay. Na nyie mnaingia kwenye orodha ya kumsulubisha na kumuua mwenye haki, vyombo vya habari. Na nyie mnaingia kwenye orodha hiyo ya kumsulubisha na kumuua mwenye haki. I say, ama kweli nimeamini. Ama kweli nimeamini. Ukitaka kumuua mbwa mpe jina baya. Ukitaka kumuua mbwa mpe jina baya. Hilo jina mlilompa mchungaji Mbarikiwa Mwakipesile kwamba anatuhumiwa kusambaza taarifa za uongo kuhusiana na kifo cha mwanaye, kwamba mkurugenzi mkuu wa usalama wa taifa ndiye aliyemuua mwanaye. Mnasema kwamba ni taarifa za uongo. Mmezithibitisheje hizo taarifa kuwa ni za uongo? Mmezithibitisheje? Aisee. Sawa, timizeni makusudi yenu maovu. Timizeni, timizeni makusudi yenu maovu. Najua mtatutanguliza, lakini mpo nyuma. Yupo mhukumu wa haki. Yupo mhukumu wa haki aliyeiumba dunia, aliyetengeneza mamlaka. Mhukumu wa haki yupo, atakuja kuhukumu. Mtatukuta mbele ya haki. Najua mtachelewa kufa, lakini yupo mhukumu wa haki anayekuja kuhukumu ulimwengu huu. Tutasimama na haki hata kama ni kwa hatari kiasi gani. Tutasimama na haki hata kama ni kwa maumivu kiasi gani. Hata kama dunia yote itakaa upande wa shetani, tutasimama na haki. Najua mko tayari kukaa upande wa mwenye nguvu hata kama ni muovu kiasi gani. Najua hilo, mko tayari kukaa upande wa mwenye nguvu hata kama ni muovu kiasi gani, kwa sababu mpo kwa ajili ya pesa, hampo kwa ajili ya kutetea haki, hampo kwa ajili ya kusimama na ubinadamu na utu katika dunia hii.
Mpo kwa ajili ya pesa. Teteeni uovu, endeleeni kutetea uovu. Mbona bado? Alikaneni, peaneni taarifa, vyombo vya habari hadi vya nje vyote huko, BBC VOA, kote huko, pelekeni taarifa isambae kwa ajili ya kumsulubisha mwenye haki, kwa sababu hamwezi mkasimama upande wa mwenye haki ambaye ni mnyonge. Hamwezi. Mimi najua hamwezi. Timizeni hayo, timizeni hayo, timizeni hayo, timizeni hayo. Ngoja nikusomee katika kitabu hiki ili uweze kujua pointi yangu hii, uweze kuijua hii pointi niliyowaambia. Najua mko tayari kukaa upande wa mwenye nguvu hata kama ni muovu, mwenye haki kwa sababu hana nguvu. Hamko tayari kukaa upande wake kwa sababu nyie ni watu wa mshahara. Kwa sababu nyie ni watu wa mshahara, hamwezi mkasimama upande wa mwenye haki kwa kuwa hana nguvu. Nyie ni watu wa mshahara. Ngoja nikusomee Biblia hapa, maandiko haya, muwaone hawa wenzenu hapa. Yohana sura ya 10. Yohana sura ya 10 mstari wa 12 na kuendelea, anasema kwamba mtu wa mshahara wala si mchungaji, ambaye kondoo si mali yake, humwona mbwa mwitu anakuja, akawaacha kondoo na kukimbia, na mbwa mwitu huwakamata na kuwatawanya. Yule hukimbia kwa kuwa ni mtu wa mshahara, wala mambo ya kondoo si kitu kwake. Mambo ya haki, kusimama na mwenye haki si kitu kwako. We upo kwa ajili ya pesa, hauwezi ukasimama na haki. Hawa ndo wenzako hao. Kwa hiyo nyie najua mmesimama upande wa mwenye nguvu. Mbarikiwa Mwakipesile aliwaita kabisa mwanzoni kwamba hizi taarifa mje mchukue haya maelezo na ushahidi alionao kuhusiana na aliyemuua mwanae. Aliwaita kabisa, mlikataa. Mlikataa. Leo hii kwa sababu wenye nguvu wamewaruhusu. Najua kipindi kile wenye nguvu waliwatisha wakasema, ole wake atakaye zichukua taarifa hizi na kuzisambaza analiwa kichwa. Kwa hiyo mliogopa, mkasema nani hatarishe maisha hapa? Anyway, timizeni, timizeni makusudi yenu maovu hayo. Timizeni. Tuko tayari kufa, tuko tayari kufungwa kwa ajili ya haki. Najua tutatangulia kufa, nyie mtafuata. Hamtadumu katika kazi zenu hizo, hamtadumu, hamtadumu milele katika dunia iliyooza hii, dunia iliyochafuka, iliyoharibika. Hamtadumu. Utimizeni unabii huo, utimizeni huo unabii, utimizeni. Pointi yangu nyingine ni unganeni na wakuu wa dini waliojiuza tangu zamani za Biblia kukaa upande wa shetani kumsulubisha mwenye haki. Unganeni na hao, unganeni na hao, unganeni na hao ambao walishajiuza wakuu wa dini, kwa sababu wakuu wa dini saizi ndo wanasherekea. Alijifanya huyo Mbarikiwa, alijifanya ni mwenye haki, alijifanya anakemea dhambi, alijifanya yeye ni mtakatifu kuliko wengine. Unganeni, unganeni, unganeni. Ngoja nikusomea andiko lingine hapa katika Mathayo Mtakatifu, katika Mathayo Mtakatifu sura ya 10 mstari wa 22. Mstari wa 22 anasema, nanyi mtakuwa mkichukiwa na watu wote kwa ajili ya jina langu, lakini mwenye kuvumilia hata mwisho ndiye atakayeokoka. Mtakuwa mkichukiwa na watu wote kwa ajili ya jina langu. Manake mtakuwa mkichukiwa na watu wote kwa sababu ya haki. Ukisimama kwenye haki, ujue umesimama kwenye kifo. Ujue umesimama kwenye kuchukiwa na watu wote. Mtakuwa mkichukiwa na watu wote kwa sababu ya haki, kwa sababu ya jina langu. Nyie wakuu wa dini, utimizeni huo unabii. Najua hamtaki kuchukiwa, nyie mnataka kupendwa na watu wote. Hamko tayari kuhatarisha maisha. Ndio maana mnafurahia sana yanayotukuta haya, tunayoyapitia haya na hatari hizi. Wakuu wa dini na vyombo vya habari vimealikwa navyo vimekuja kusherekea na kufurahia kwamba aliyetusumbua huyu, aliyejiona mtakatifu, waliojiona ni wenye haki, Tunatamani waondoke kabisa hawa, au wauawe, sio wafungwe tu, wauawe, kwa sababu wametusumbua sana hawa, wametusumbua sana hawa. Alikaneni msherekee, sherekeeni hiyo sherehe kubwa. Lakini nataka nikwambie, mwenye haki ni jasiri kama simba. Mwenye haki ni jasiri kama simba. Katikati ya dhoruba hii tunayopitia kikosi kazi, unaona wala hatutetereki, wala hamna mashaka yoyote, kwa sababu hatuna hatia mbele za Mungu na mbele za wanadamu. Tulichokuwa tunakiongea ni kukemea dhambi. Tulikuwa tunakemea dhambi kwa sababu tumeona sisi tumesaidika. Watu ambao zamani tulikuwa tunaona kuishi bila dhambi haiwezekani, kuishi bila dhambi haiwezekani, lakini baada ya kuja kuzisikiliza elimu hizi, kufundishwa elimu hizi na Mchungaji Mbarikiwa Mwakipesile, tukaona imewezekana kuishi bila dhambi. Tukaona imewezekana bila dhambi. Naona hivi kweli inawezekana kuishi bila dhambi? Tukaona bora ngoja tuwashirikishe na wengine, kumbe hili swala inawezekana, kuishi bila dhambi inawezekana, ngoja tuwashirikishe na wengine, kwa sababu Biblia inasema akusamee maovu yako yote na akuponye magonjwa yako yote. Kwa kumbe mlango mkubwa wa magonjwa mengi duniani, yote duniani, mlango mkubwa ni dhambi. Kwa hiyo tulivyofundishwa na kusimamiwa na Mchungaji Mbarikiwa Mwakipesile, tukaanza kuishi maisha ya haki, maisha ya kutokushuhudiwa uovu na mtu yoyote, tukiwa popote, tukiwa mazingira ya kazi, tukiwa nyumbani, tukiwa kokote, hatushuhudiwi uovu na yoyote. Tukaona mbona hili swali imewezekana, ngoja tuwashirikishe na wengine. Hilo ndilo linalotutafuna mpaka sasa. Hilo ndilo linalotutafuna hata sasa. Utimizeni huo unabii, wakuu wa dini, vyombo vya habari, alikaneni, mbona hamtoshi bado wachache? Alikaneni ili kuweza kumsulubisha mwenye haki, ili kuweza kulitesa kanisa. Utimizeni unabii, kanisa lipite kwenye dhiki. Lipitisheni kanisa kwenye dhiki, kwa sababu ndio mliandikiwa haya, mje myatimize zamani hizi. I say, sawa bwana. Najua yote haya yanatokea kwa sababu walimwengu hampendi kuambiwa uovu wenu na hamuamini kama inawezekana kuishi bila uovu au bila kumwonea mtu mwingine ndipo mambo yaende. Hamuamini waovu, kwani mnaamini hivyo kwamba unaweza ukaishi bila kutenda uovu? Unaweza ukaishi kwa haki tu kabisa kabisa, umenyoka na haki. Utaishije? Utakula nini? Ukiishi kwa haki ujue utakufa. Hamuamini hilo, lakini sisi tunaamini kwa sababu hilo tumelithibitisha kwenye maisha yetu, tumelithibitisha kwenye mioyo yetu. Kwa tuna ujasiri wa kuongea uovu, wa kusimama popote, wa kusimama popote. Tuna huo ujasiri. Kinachotupa ujasiri ni kwa sababu hatia ndani ya mioyo yetu haipo, imeshafutwa. Ndio maana tuna ujasiri wa kusimama popote bila mashaka yoyote. Wenye haki ni majasiri kama simba, waovu hukimbia hata wasipofuatiwa na mtu. Okay. Mkimwona mtu aliyeweza kuishi kwa haki na kutaka kuwafanya wengine wawe hivyo, mnamwinukia mkiwa mmejaa wivu, mnamwinukia. Ndio yanayotokea sasa. Hao kikosi kazi na Mchungaji Mbarikiwa Mwakipesile wanajifanya ni wenye haki hao, wanajifanya wao ndio watakatifu kuliko wengine, wanajiona hao. Haya yaliandikwa kwenye Biblia, yapo haya. Si kwamba sisi tuliandikiwa tutapendwa, tuliandikiwa tutapendwa, tuliandikiwa tutachukiwa kwa ajili ya jina la Yesu, kwa ajili ya haki tutachukiwa. Tutachukiwa popote pale tutakapokuwa, na lolote tutakalokuwa tunaliongea litachukiwa, kwa sababu waovu wamejiuza kutenda uovu, wamejiuza kwa shetani kutenda uovu na kuendelea kutenda uovu na kuendelea kuonea watu na kuendelea kuonea ili mambo yaende. Hawa hawawezi wakatuelewa, hamwezi hata siku moja kutuelewa. Sambazeni hizo propaganda hizo, lakini tambueni dhahabu hata siku moja haichafuliwi, haichafuliwi. Tutauawa, lakini hii haki iliyopandwa kwenye mioyo ya watu wengi duniani. Mjue kwamba hii haki hamtaifuta. Na tambueni ya kwamba hii vita sio ya Tanzania tu, hii vita ni ya dunia. Moto unakwenda kulipuka katika dunia hii. Moto unakwenda kulipuka. Hiki ndo kizazi kilichoifukuza korona kwa kuongea. Korona ilifukuzwa, yale ilikuwa ni makusudi mabaya ya shetani. Pinga Kristo alitaka ingie na hoja ya hakuna kuuza wala kununua usipochanjwa. Tulipoyasoma maandiko haya kwa akili na hekima na msaada wa Mungu, tukajua huyu ni mpinga Kristo, sio ugonjwa, ni mfalme aliyeandikiwa tangu zamani. Anakuja kuitawala dunia, amekuja kwa taji ya kifalme, anakuja kuitawala dunia. Tukasema kwamba hatutamsujudia mnyama. Huo sio ugonjwa, ni mnyama. Tulimpinga huyo mnyama. Kwa hiyo ameinua hasira, ameinua hasira huyo mnyama kwa kizazi hiki. Anatafuta kila mbinu ili kutaka kukiondoa kizazi hiki, kwa sababu kinazuia kusudi lake na mpango wake wa kishetani, mpango wake mwovu, mpango wake mwovu. Hiki kizazi kinazuia, kwa ni bora kiondolewe katika dunia hii. Haina shida, lakini nataka nikwambie na niwaambie wote, kusudi hili hamtalizuia kwa vitisho vyovyote vya kufungwa, vya kuuawa. Hamtazuia kusudi hili, hamwezi. Pointi yangu ya mwisho nasema kikosi kazi cha Injili sio type ya kina Zumaridi au ya kina Mackenzie. Huu ni uzao wa wenye haki duniani. Kikosi kazi cha Injili sio type za kina Zumaridi, sio type za kina Mackenzie. Huu ni uzao wa Wayahudi. Huu ni uzao wa Wayahudi. Ndugu, lazima mjiulize, mjiulize kwa nini mnajikanyaga kanyaga kuchukua hatua kali kuhusiana na kikosi kazi cha Injili. Mjue mioyo yenu inawahukumu. Mjue kwamba hiki ni kizazi cha haki, hamlioni kosa. Hamlioni kosa kwa mnatafutiza tafutiza tu makosa kwenye maneno tunayoongea. Kwenye kuongea kwetu mnatafuta tu makosa, kwa sababu kwenye maisha yetu mmejaribu kutuchunguza, kuwaleta usalama wa taifa wa kila namna pale kanisani, ili kuweza kuchunguza kuliona kosa. Na muda mwingine mmejaribu hata kuleta madhara, kuja kuleta vitu pale kanisani, madhara yoyote, ili mpate njia ya kutushtaki, lakini mmeshindwa, mmeshindwa, mmetumia kila njia. Kosa hizi ndo mmeanza sasa kwa kelele zile kelele ambazo walizitumia hata baba zenu kwenye Biblia, wakina Yezebeli wakawatafuta wao watu waovu ili wakamuue Naboth, ili wakamuue Naboth, ili Ahabu atamalaki lile shamba. Watu waovu wakapiga kelele kuleta taharuki katika mji, kuleta taharuki katika nchi. Huyu aliyemtukana Mungu pamoja na mfalme, wakampiga kwa mawe. Ndio kinachoendelea kwa Mbarikiwa Mwakipesile na Kikosi Kazi. Vyombo vya habari, wakuu wa dini, hawa wanajifanya watakatifu, wanakufuru, wanatukana, hawa wanaleta tuhuma za uongo, kisa wamefiwa, kisa wamefanya nini. Yote hizo ni kelele za kutaka kumuua mtu wa haki. Timizeni hayo, yatimizeni. Lakini kusudi la Mungu kamwe, kamwe hamtalifuta katika dunia hii. Mtatufunga, mtatuua, lakini tambueni kwamba yu aja na malipo. Yu aja na malipo. Tutatangulia, lakini nyie mnakuja, mtatukuta katika kiti cha enzi. Na nataka niwaambie, maisha yenu hayatakuwa na furaha siku zote za kuishi kwenu hapa duniani, kwa sababu ya kumsulubisha mwenye haki, kwa sababu ya kulitesa kanisa, kwa sababu ya kushiriki uovu wa kuliingiza kanisa katika dhiki kuu. Timizeni hayo, timizeni hayo, timizeni hayo, timizeni hayo, yatimizeni hayo makusudi maovu. Lakini nataka niwaambie, haki inakuja Tanzania. Haki inakuja Tanzania. Maranatha.